Kwa hiyo mimi bado ni mwakilishi wa wananchi wa Tumbatu kwa miongo 6, na kwa nini nipo wanajua watu wa Tumbatu. Haya ninayosema hapa ndo maneno yangu, maana siku hizi huko mtindo hujasema unasingiziwa. Haya ninayoyasema hapa ndo maneno yangu niliyotumwa na wananchi wa Tumbatu. Nikitaka kusema sisemi pepeni, nasema hadharani. Mheshimiwa Spika, niombe Mheshimiwa Waziri aniletee hilo, lakini tukitoa tubakishe, tukitoa tubakishe, hivyo visiwa tukivitoa tubakishe. Kuna visiwa vipo kwa ajili ya history ya Zanzibar, kuna visiwa vipo kwa ajili ya uwekezaji, kuna visiwa vipo kwa ajili ya reserve ya rasilimali zilizomo ndani ya visiwa hivyo. Na rasilimali ninayokusudia hapa ni mafuta na gesi asilia. Serikali tufikirie sana hili. Tunapoamua kuvitoa visiwa, siku ambayo tunasema hapa tunataka kuchimba gesi, hapa tunataka kuchimba mafuta, maana yake compensation tuwalipe wale ambao tutakuwa tumewapa vile visiwa. Natoa indhari ya jambo hilo, tusidamburikiwe. Kudamburikiwa ni kufurahi Kitumbatu. Tunaweza tukadamburikiwa siku moja tukaja tukajuta.
Mheshimiwa, una dakika 3 Mheshimiwa.
Asante sana, inanitosha. Tusidamburikiwe. Kwa hiyo mimi nimeomba, lakini la pili, mtakodisha visivyokodishwa. Niliposikia kisiwa cha Mwana wa Mwana kimetembelewa na mwekezaji, nikasema sasa hawa wanataka kukodisha visivyokodishwa. Mimi sisemi kwa kutisha, hiyo ndo hali halisi ilivyo. Mtakodisha visivyokodishwa. Mheshimiwa Spika, kwa heshima zote, usiwe na wasiwasi Mheshimiwa Waziri, wewe mjomba wangu, sipigi buti, lakini nataka maelezo. Sina nia hata kidogo ya kupiga buti wala kuzuia fungu wala kuzuia bajeti. Maana kuna mtindo siku hizi nasikia umbea nilopata jana, tunaambiwa kuna watu 7 wanataka kuzuia bajeti ya serikali. Mie simo, lakini nimeleta taarifa ambayo nimetumwa na wananchi wa jimbo la Tumbatu kupitia kisiwa cha Tumbatu. Mheshimiwa, muda wangu hautoshi, nilikuwa na mchango mwingine unaohusu vikundi vya ushirika, nitampelekea Mheshimiwa wa maandishi. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, lakini nataka maelezo ya kina wayasikie wananchi wa kisiwa cha Tumbatu. Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Haji Omar Kheir.